Abwene awo ta. Nimekaa hapa nimevumilia kwa sababu ilikuwa lazima ninyenyekee. Vile mnajua mimi ni mtu mnyenyekevu. Mimi siku hizi nimeokoka, napenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Maneno mingi siko kwa hiyo maneno. Ndio umeona mimi nimekaa tu hapa nimenyenyekea namna hivi, nimenyenyekea namna hivi. Nga Mumbwani abolele, babana basoreri bano mpaka lazima bosi khwanje khubarekeresia, sikila Nairobi yeyo omwami Mumbwani, nabele mubunge esuki yeyo, nawulila luyo kenje nabantu tawe, se nende omusikari, nandikha nikhale busa ano. Alafu nikaitisha hapo matunda, nikaanza kula matunda hapo. Hey, wale vijana walifika. Hey, ile mbio nilikimbia, nilikimbia mbio bila ile ya Omanyala. Kama mbio yangu haikuniokoa leo, tungekuwa tunazika Willy, alafu pia mimi mngekuwa mnakuja kunizika. Ile mbio nilikimbia kwa sababu niliona wale vijana wakifika bunge wanasema ndio huyo mjumbe ya Kofio. Nilikimbia mbio. Nilikimbia mbio, nilikuwa huko nyuma, lakini mimi kufika kwa Bunge Towers nilikuwa number 1. Niliona kifo kwa kioo hivi inapita hapa tu, pap, inapita. Na wakazunguka wakanitafuta. But whatever happened, the historic invasion of parliament by our young people, it is not something that we should condemn, but we should draw lessons that we must engage our young people, especially in looking for employment for our young people, listening to them. And I want to applaud what the government is doing now, listening to the young people of our nation and providing a solution, because the future of our country is in our young people. Those are the people that will pass over the baton to them. Hata mimi nikikuwa hapa, lazima tuwasikize vijana, tuwasikize wazee, tuwasikize wamama, tusikize kila mtu, so that we involve each and everybody in taking our country Kenya forward. Kwa sababu Kenya yetu hii ni moja peke yake. Hatuna Kenya mbili, tuko tuna Kenya moja peke yake. Kenya hii ikiharibika, sisi tutakosa pahala pa kwenda. Fujo ikikuwa mingi zaidi, kuna wale ambao hata hawahusiki na fujo na maandamano hayo, kama kijana huyu ambaye tunazika siku ya leo. Kuna wamama wengi ambao walikuwa safari ya kwenda kushughulikia watoto yao, wakajikuta kwa ile maandamano, wengine wako na majeraha, wengine maduka zao wakora wameingilia kuvunja maduka na kuharibu mali ya umma yote. So I want to appreciate that our young people of our country now, they should maintain peace as we engage the government, because the government now is listening to them. We should not destroy what our fathers spent many years to build. Sina mengi ya kusema. Mungu awabariki sana.